Katika Kristu mpendwa sana Baba Paroko, wapendwa mapadri, wapendwa masista, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Kalumna na Kanyanyazi. Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu na masomo matatu leo, lakini leo nitafundisha moja kwanza, alafu nitapumzika, nitafundisha lingine na lingine nikipata muda baadaye, masomo matatu. Lakini somo letu la kwanza, kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Na somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 18 mstari wa 21 hadi wa 22. Kisha Petro akamwambia Yesu, akamuuliza, je, ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Mara saba. Yesu akamjibu, sisemi mara saba tu, bali 70 mara saba. Neno la Bwana. Wapendwa, kuna jambo ambalo ni la kimungu, nalo ni kusamehe. Asiyesamehe anatenda uhalifu. Mtume Petro alimuuliza Bwana wetu Yesu Kristo, je, ndugu yangu akinikosa nimsamehe mara ngapi? Mara saba. Alifikiria mara saba kwa sababu zamani walifikiri mtakatifu mcha Mungu anaweza akatenda dhambi mara saba. Ndio maana akaulizia mara saba. Lakini Yesu akasema si mara saba tu, bali 70 mara saba. Kuna mtoto alimtembelea mjomba wake, wakampikia inzi. Akakasirika akasema, nikirudi nyumbani nitawashtaki kwamba mmenipikia inzi. Wakasema tufanyeje ili asahau? Wakampikia wali. Baadaye wakamuuliza, ukienda nyumbani utasemaje? Akasema, nitasema kwamba mlinipikia inzi, baadaye mkanipikia wali. Sema kumbe hajasahau. Wakasema tumlie viatu. Wakamlia viatu. Viatu vizuri sana, akavaa, akapendeza. Wakamuuliza, sasa ukirudi nyumbani utawaambiaje? Sema nitaelezea mlivyonipokea. Kwanza mlipikia inzi, baadaye mkanipikia wali, mkanipatia viatu. Sema kumbe hajasahau. Tumulie shati na suruali. Wakanunua shati na suruali, akapendeza na viatu vyake. Sema mambo safi. Sasa ukienda nyumbani utaelezeaje hii mambo yote niliyokufanyia? Sema nitawaambia kwamba mlinipikia inzi, mkanipatia wali, mkanunulia viatu, baadaye shati na suruali. Kumbe alikuwa hajasahau. Kuna watu waga wanaandika katika nyumba zao, wanaweka maneno ya hekima, mengine ya hekima ya busara, lakini mengine ni ya kumbukumbu za mabaya waliotendewa. Utakuta maneno ya kiaya, omwangota chonkoijuke wankozi kwangu uingie, lakini ukumbuke ulilonitendea. Hapo hajasahau. Sasa kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Pointi ya kwanza, msamaha ni sharti. Sala ya Baba Yetu ina maombi saba. Naomba tusali pamoja. Baba yetu uliye mbinguni.
Duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Sala ya Baba Yetu ina maombi saba. Ufalme wako ufike, hakuna sharti. Utakalo lifanyike, hakuna sharti. Utupe leo chakula cha, hakuna sharti. Utuopoe maovuni, hakuna. Lakini utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee waliotukosea. Kwa hiyo sharti la kusamehewa ni kusamehe.
Mwambie jirani yako, sharti la kusamehewa ni kusamehe. Kuna padri alienda kumpatanisha kwa patanisha ndugu walikuwa wanagombana, walikuwa watembeleani, lakini mmoja alikuwa ni mgonjwa, alihitaji mpako wa wagonjwa, lakini kabla ya kumpaka akawapatanisha, na baadaye akampaka mpako wa wagonjwa, akajiandaa kuondoka. Yule ndugu aliyekuwa amelala, aliyepakwa mpako wa wagonjwa, aliinua kichwa kumwaga padri, akasema, nakushukuru sana, lakini haya yote uliyoyafanya, niendapo nitakufa, nisipokufa ndugu yangu asikanyage hapa. Kumbe alikuwa hajasamehe. Alikuwa hajasamehe. Sharti la kusamehewa ni kusamehe. Unajua, katika barua za Paulo tunasoma kwamba usikae na hasira kutwa nzima, usimpe shetani nafasi. Wengine hawasamehi kwa sababu ya hasira. Biblia inasema usikae na hasira kutwa nzima, usimpe shetani nafasi. Sasa kutwa nzima na kutwa nzima, yani umeenda mbali, lakini kuna wanaokaa na hasira mwaka, hasira miaka miwili, hasira miaka mitatu. Hiyo ni mbaya sana. Si kwamba wanampatia tu shetani nafasi, bali wanamwandalia na godoro nyumbani akae, yani awe na makazi. Biblia inasema usikae na hasira kutwa nzima, usimpe shetani nafasi. Shetani ukimfungulia tu anaingia.